Wapo wanaotumia bamia kama mboga, pia wapo wanaotumia bamia kama kiungo cha mboga, lakini yote ya yote, utumizi au ulaji wa bamia una tiba kubwa sana katika mwili wa binadamu. Kwanza tukianzia kabisa bamia zenyewe, kama unavyoziona, utomvu wake wa bamia huwa unasaidia kwa mtu mwenye tatizo la kisukari kupona kisukari kwa haraka. Ukichukua hizo bamia mbichi huwa unatumia kiasi cha utomvu kijiko kimoja, ndani ya siku 3 kisukari huwa kinakuwa kimeisha kabisa. Lakini zijue pia faida za bamia ukiitumia kama kiungo cha mboga au mboga yenyewe bamia kama bamia. Kwanza kabisa bamia ina wingi sana wa vitamini A ambayo hiyo huwa inasaidia mtu ambaye ana tatizo la sumu mwilini, unaweza sema ambaye ametumia makemikali mengi katika mwili wa binadamu, kupunguza kiwango cha hizo sumu ambazo hizo sumu zikizidi huwa zinaathiri ini. Kwa hiyo ili kuondokana na tatizo la kuharibika kwa ini kwa sababu ya zile sumu zilizozidi mwilini, unashauriwa utumie sana mboga za bamia pamoja na, ninapozungumzia bamia namaanisha mlenda, iwe unatumia kwenye samaki, ila mradi tu uwe unakula bamia kwa wingi, kwa hiyo utaondokana na hilo tatizo. Pili, bamia husaidia watu wenye upofu. Watu wana tatizo la kutokuona vizuri, lakini endapo unatumia bamia, wingi ule wa vitamini A utakusaidia wewe kuona vizuri, kwa hiyo utaondokana na lile tatizo la upofu. Lakini pia wale wenye tatizo la ute katika utumbo mkubwa, unajua utumbo mkubwa ndio unao detect ni shida gani utaweza ukaipata wakati wa kujisaidia. Sasa kama hautumii bamia, ute mkubwa huo unakosa kiwango cha utelezi. Kwa hiyo mtu utakuta anapata shida sana wakati wa kujisaidia. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa ule utelezi katika utumbo mkubwa. Kwa hiyo ili kuepukana na tatizo la constipation ambalo linawakuta wengi wanajisaidia huku wamekunja sura zao, unashauriwa kutumia bamia. Pia bamia linasaidia sana katika wale wenye tatizo la mifupa. Maanisha kwamba bamia inasaidia katika kutengeneza tishu zitakazoimarisha mifupa yako. Na ikumbuke wakati fulani watu wana tatizo la kutokwa na damu bila kuganda. Kwa hiyo bamia ina kiwango cha vitamini K ya kutosha, ambayo kama umejikata sehemu ili kuzuia ile damu kuvuja kwa muda mwingi, ila vitamini K ya kwenye bamia itasaidia damu yako kuganda kwa haraka zaidi. Pia kwa wale wenye tatizo la vidonda vya tumbo, unajua vidonda vya tumbo vinatokana na hydrochloric acid ambayo ipo katika mwili wa binadamu, ikizidi sana ndio inasababisha mkwanjuko. Kwa hiyo ukitumia bamia, tatizo la vidonda vya tumbo litapona. Kwa video hizi na nyingine, subscribe Top 10 Kali.